Ezno TV tuko hapa mtaa wa Madukani, kata ya Sokon 1 mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti tukio la moto uliozuka na kuchoma takribani nyumba 10. Inasemekana chanzo cha moto huo ni mtoto wa miaka 7 aliwasha gesi na hatimaye gesi hiyo kulipuka. Wakazi wa eneo hili wakishirikiana na fire walifanya jitihada nyingi za kuokoa na kuzima moto huo, lakini walisahau mtoto aliyekuwa amelala ndani. Moto ukazidi kutanda na moto ukazidi kutanda hadi kuteketea kwa mtoto huyo. Ezno TV tumefika eneo la tukio, tumezungumza na wahanga pamoja na mashuhuda wakitueleza kwa undani wa tukio hili.
Okay. Kwa majina naitwa Andrea Peter, ni mkazi wa Sokon 1 Madukani.
Kujitambulisha.
Tukio ambalo limetokea siku ya leo ni nyumba zaidi ya 10, room 10 kuungua kwa kuteketea kwa moto, na tukio la mtoto mdogo wa mwaka na miezi kadhaa kuungua ndani. Ilitokea mida ya saa 7 na madakika, na watu wakajitahidi, raia wema wakajaribu kuuzima moto, wakawapigia fire wakafika. Taarifa walipata kwenye saa 8 dakika 18 na wakafika saa 8 dakika 26 kama walivyoweza kujieleza wao kule. Lakini baada ya hapo kuna taarifa zikawa zinaendelea kutokea kwamba kuna mtoto ndani aliyoungua, kuna mtoto ndani jamani alibaki. Watu kabaki na taharuki, maana mpaka dakika ya mwisho nilibaki nao mimi, nilikuwa nawasaidia kuvuta pipe, watoto wakatolewa ili tuweze kuangalia kama kuna mtoto. Upande tulikuwa tukiusearch mimi pamoja na wale fire, hatukuweza kuona mtoto. Lakini baada ya wao kuondoka, tukasubiri moto kapungua, tukatumia ndoo kuzima moto pale, tukatumia fimbo fimbo kuchokonoa kwenye majivu na ndugu zangu. Mwisho wa siku tukakuta kweli mwili wa mtoto ameungua, ameteketea. Na kama hivyo ilivyokuwa, tukapiga simu tena kwa mara ya pili, ndo maaskari wakarudi kuja kuchukua ule mwili wakaondoka nayo. Kwa hiyo ndio tukio lililotokea siku ya leo.
Huyo mtoto alioteketea inahisiwa ana umri wa miaka mingapi?
Na ana mwaka na miezi, ni mwaka na miezi kadhaa, mwaka na nusu.
Ilikuwaje akawa ndani mwenyewe katika umri huo mdogo?
Mama yake anafanya kazi sokoni na huwa anaachiwa jirani kwa kuangalizi. Hasa kwa muda ule nahisi alibebwa na ndugu yake ambaye anasema kama ana akili timamu. Akawa ameingia ndani, yule kijana wanavyosema aliwasha gesi. Alifungulia gesi ikawa imelink kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo kuna binti akawa amepita akasikia harufu ya gesi. Wakati anarudi akamkuta yule kijana kawasha moto. Ule moto ulivyowaka, yeye yule binti akaingia kumtoa yule ambaye kawasha moto, alikuwa uchi, sio alikuwa anataka kuoga, sikuelewa. Wakamtoa kama amemfunika na shuka jeupe. Mpaka watu kufika ni kitendo cha dakika chache sana, moto ukawa umeshika nyumba zote, maana gesi tayari imeshatembea juu. Kwa watu walipofika fire walikuta tayari moto ushatembea zaidi ya nyumba 9, na ikawa changamoto kuzima. Wameuzima tukafanikiwa, ila vitu vyote vimeteketea ndani. Hamna alobahatika kutoa kitu hata kimoja.
Anakadiriwa kuwa na umri wa miaka mingapi wale washa gesi?
Anakadiriwa huyo gesi yuko maeneo haya, nafikiri ni mdogo kama huyu hapa, miaka 7-8 hivi.
Ni kule matatizo ya kiakili ndio mlikuwa mnaishi naye na kumuona.
Ya, Ni wanavyosema hana utimamu wa akili.
Na madhara zaidi ni yapi hasa ukizungumzia?
Ase tumepoteza mtoto, ase. Tumepoteza mtoto, ni nguvu kazi ya taifa. Ya, tumepoteza mtoto, watu umeunguliwa vitu ndani vyenye thamani.
Mtoto kaungua kiasi gani?
Mtoto ameteke.
Ilikuwa ni nyumba ya namna gani, ya wapangaji au
Ni nyumba ya wapangaji yenye room zaidi ya 10. Ina room zaidi ya 10, lakini room zilizoungua ni 10 tu. Na mtoto ameungua kateketea kila kitu, imebaki ni kichwa na kiwiliwili tu.
moto kwa haraka?
Nyumba ambayo ilikuwa source, ambaye moto ndio ulikuwa umeanzia, ndipo alipokuwepo yule mtoto. Na changamoto ilikuja, kulikuwa ndani na gesi. Kwa hiyo unajua gesi ikiwa ndani lazima iblast, lazima ilipuke. Wakati watu wanafanya harakati za kwenda kumtoa yule mtoto, ile gesi ikawa imelipuka. Kwa hiyo moto ukawa mkubwa. Gesi ilipolipuka, ile paa la nyumba likashuka, likafunika ile sehemu. So watu wote wakawa wanaamini kwamba mtoto alitolewa. Mtoto alitolewa. Lakini kuna binti ambaye alimtoa yule wa kwanza, akawa anasema bado mtoto hajatolewa. Lakini akiwa anawaeleza watu mpaka walimpiga makofi yule msichana. Kwamba anawaambia kuna mtoto, anawaambia hamna mtoto, ameshatolewa. Akawa analia mpaka dakika za mwisho. Ndio hivyo tumekuja kuingia ndani pale, nafukua hivi, namkuta mtoto yuko pale kaungua.
Anaitwa nani?
Kwa nini watu hawakumuelewa?
Hakumuelewa. Unajua bro, taharuki na uongozi ushafika. Unajua serikali ikishafika mahali, hata kama ulikuwa wa kwanza umetoa msaada, unaambiwa kaa chonjo jomba. Unapigwa na vitako vya bunduki kabisa, kaa pembeni. Haya, ukisema jamani kuna sehemu onyesha, watu walikuwa wanaambiwa kae pembeni. Lakini nilijitahidi nilibaki nao, tukaingia mpaka kule ndani kuangalia.
Kweli kwa uangalizi wa fire pamoja na wale waliokuwepo tuliona kuwa na mtoto. Japo harufu ilikuwepo, tukamuita pia mkuu wao akaja kuthibitisha akasema hamna harufu ya nyama kwa sababu mtoto alishateketea kabisa, ameisha yani. Kwa hamna kitu ilikuwa inanukia pale.
Anaitwa nani?
Sawa. Kwa hiyo kama jamii sasa, kipi ambacho tuchukue kama sehemu ya tahadhari katika hili?
Tunapoitwa sisi waokoaji, tukifika eneo la tukio, ukisikia kuna katetesi cha kitu chochote, hebu kuwa wa kwanza kuhakikisha. Usitoe tu kwa mapenzi yako kwamba nimekuja nimenusanusa tu, pua saa nyingine zinadanganya, kuna moshi na baadhi ya vitu vingine pale. Unaweza kuta unauma mafua, umejipulizia perfume yako inakuchanganya. Wengine tuko hapa mamoshi ametupiga, lakini tulisikia tukamwambia, oya jamani kuna mtoto huku ndichi. Wakagoma kabisa, akasema hamna kitu yoyote. Kwa hiyo next time wajitahidi tu wawe na uhakika. Wadhihirishe kwamba wamehakikisha wametoa ile mabati, umetoa kila kitu, lakini wanachosema hamna mtu, hamna mtu kweli. Hapo atakuwa amefanya kazi yao kwa 100%.
Twende, mbona ni mrefu?
Kwa jina naitwa Zakayo Molel, maarufu kwa jina la Mnyaki. Mimi ndio kamanda wa kata ya Sokoni 1 polisi jamii. Mimi naona tatizo kubwa lililoko katika huduma za jamii, barabara zimekuwa zikifinywa sana kiasi ambapo hata ule msaada wa fire unakuwa ni wa shida sana kutoa huduma pale inapotokea tatizo la moto. Kwa hiyo tunawashauri viongozi wetu waweze kutumia nafasi nzuri, hasa wenye viti wa mitaa, mabalozi na viongozi wa kata kama diwani, wahakikishe kwamba kila mahali penye makazi ya watu pawepo na barabara, ili pakitokea tatizo la moto au tatizo lolote linalohitaji msaada kwa wananchi, basi barabara ni sehemu ya kwanza kupitika katika kutoa msaada. Kwa hiyo tukitazama katika tukio hili la leo, kuna mwanzo palikuwa ili eneo lilikuwa la wazi, kwa hiyo watu walikuwa wanapita moja kwa moja, na kidaraja kilichokuwa hapa kilikuwa kiko vizuri sana. Tukamshauri mwenye nyumba aimarishe kidaraja, kwa sababu watu wanaishi hapa, wengine walikuwa na ice, wengine walikuwa na gari wanaingiza huku, lakini baada ya daraja hiyo kuwa haipitiki, basi ikawa huduma ikawa ni mbovu. Kwa hiyo hata fire kuja kwao hapa wametumia mpira mmoja tu kama kuzima moto, kwa sababu nafasi ya kuweza kufunga mipira miwili gari ilikuwa iko mbali. Lingine, kuna barabara yetu ambapo pia inagharimu maisha ya watu, ambapo iko upande wa kaskazini na mashariki mwa mtaa wetu huu. Wahindi wameuziwa eneo, hatujajua wameuziwa na viongozi au wameuziwa na nani. Wanaziba barabara yetu ya zamani inayoelekea Uswahilini, wanaziba kwa kuweka ukuta, jambo ambalo barabara hiyo ina huduma ya maji safi na maji taka. Na barabara hiyo pia ina huduma tatu kama tunavyojua. Huduma ya maji taka ni haki yetu, huduma ya maji safi ni haki yetu, barabara ni haki yetu. Lakini pale wale Wahindi wanapofunga pale kwa namna moja au nyingine, sisi wananchi wa Sokoni 1 hatuna tena njia ya kutokea kuelekea Sinoni, hasa wanafunzi wetu wanapoenda shule, kwa sababu wingi wa wanafunzi wanaishi hapa wanasoma shule ya msingi Sinoni. Kwa hiyo barabara hii inapofungwa inaathiri sehemu kubwa ya wanafunzi kukosa njia ya kwenda shule, na pia inasababisha hata ajali ya moto kama hii ikitokea hakuna pa kupita. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na rais pamoja na waziri wa TAMISEMI, tawala za mikoa, aweze kuona kwamba tatizo tunalolalamikia la barabara zetu zichukuliwe kwa uzito zaidi, ili kuhakikisha barabara zipo zinapitika kwa ajili ya kutoa huduma kwetu sisi wanajamii.
Naitwa Mwaija Bakari, kwa jina maarufu naitwa Mama Rashidi, ni mjumbe wa balozi katika mtaa wangu ambao umepata tatizo hili. Nilikuwa kwenye muda kama wa saa 9, tuliona moshi. Baada ya kuona moshi hatukuelewa kwamba nini kinaendelea. Tukawa tumeitwa ofisini, tukaenda ofisini tukamaliza mambo. Kurudi ndio hii hali ninavyoiona, wahanga wamepatikana kama hivyo, mtoto ameondoka, amefariki na ameshapelekwa Murieti, na mama pia ameenda Murieti kuoneshwa ule mwili wa mtoto wake. Na ninachoomba serikali yetu kwa hawa wahanga waliopata tatizo hili iwasaidie. Sasa hivi hawana mahali pa kukaa, hawana mahali pa kuishi, hawana bakuli, hawana kikombe, kila kitu kimeungua na watoto kama hivyo kuondoka. Watusaidie msaada, wapate chakula, wapate malazi, wapate na maisha mengine ya kuendeleza familia hii.
Kama mjumbe wa serikali ulivyofika hapa, labda watu wanazungumza chanzo ni nini cha moto?
Wengine hawaelewi, lakini wanasema kwamba ni moto uliokuwa labda umewashwa ndani basi ukatokea namna hiyo. Mtoto nasikia aliwasha moto. Na huyo mtoto kidogo hazipo sawa sawa. Ndio maana ikatokea namna hiyo ndugu zangu.
Ana umri wa miaka mingapi?
Yupi huyo aliwasha moto? Ni mdogo tu kama jika la hawa.
Okay, na
Miaka mingapi kabisa?
6 au 7.
mama wa mtoto ana hali gani na yuko wapi sasa hivi ambaye
Kwa kweli hali yake sio njema, analia sana na uchungu sana. Wamemchukua wamempeleka pale Murieti ili akamwone mtoto wake mahali alipohifadhiwa.
serikali ilete msaada gani hasa?
Sana sana waletee magodoro, vyakula pamoja, wajue kwamba ili tatizo lililotokea watalisaidiaje kama viongozi wetu ambao tunawategemea. Diwani alikuwepo, tunamuomba kilio hichi akisikie. Mwenyekiti wakisikie hichi kilio ambacho sisi tunalia sasa hivi. Tuna uchungu mkubwa sana, tumepata matatizo jamani, ndugu zangu. Wamama wanalia, wamama wanaomboleza huko nje kwa ajili ya hili msiba uliotokea, maana ni msiba mkubwa sana.
Yaani sisi tumeona moshi tukatoka nje, tukawa tunakimbiza kwa ajili ya kuokoa vitu vya watu, lakini tumeshindwa kwa sababu eneo ni dogo. Kwa hiyo tumepambana kadri ya uwezo wetu, tukaweza kuokoa mtoto mmoja. Lakini wengine waliokuwepo ndani bahati mbaya wameungulia ndani.
Unasema watoto wengine walikuwa wangapi? Maana tunaambiwa ni mmoja alikuwepo ndani.
Alikuwa huyo mmoja mdogo na wengine wamesema watu, kwa sababu mimi sijakuwepo.
Chanzo cha moto ni
Hapo sasa tufahamu chanzo cha moto, tukifahamu.
Uliona nini mpaka ukafika hapa?
Tumeona moshi.
Okay.
Moshi mkubwa sana.
serikali ifanye nini?
Serikali wasaidie jamani. Wengine ni wajane, hawana waume. Serikali wasaidie kwa chochote kile. Kama hivi unavyoona hawana kitu chochote kile. Hata tangu kubadilisha hawana, wametoka kama walivyo. Wengine walikuwa makazini, wamekuja tu wamekuta kila kitu kimeisha. Kwa hiyo naombeni jamani serikali, Mama Samia, wasaidieni chochote kile.